Pigia Yesu Kristo makofi. Ni jambo la kuhuzunisha tunapotoa siri zetu kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Laiti angekuwa na roho wa Yesu Kristo ndani yake, basi Hezekia angepata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuongezewa miaka kule kunamletea shida, kwa sababu ya furaha. Ameona muujiza na Mungu amemsikia kweli. Hata pia sisi lazima tukajifunze hapa mambo mazuri katika safari yetu ya wokovu, tujiandae vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mfano huo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kuna mtu mmoja pale pia, huyu mtu hajatajwa jina, lakini kuna mfano aliyopewa, tuseme alitumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alitumwa na Mungu aende kwa mji akatoe unabii ama akaombe juu ya mahali palipokuwa wanafanya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu hakutajwa jina na akapewa maagizo pale. Mtu wewe nenda huko, na ukifika huko toa hili neno sawasawa na nilivyokuagiza, na utakapotoa baada ya hayo wewe rudi nyumbani, usile kitu cha huko, usichukue kitu cha huko, hata kama watakupatia zawadi nononono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama watakufanyia nini, wewe usishirikiane, rudi kwa njia nyingine, usifanye shirika nao baada ya kuwa nimekutuma haya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Inasema hivi, mstari ule wa kwanza: na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. 2. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu na neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia moto, angalia moto, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Hosea, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu aliyekuwa amepewa agizo alienda kwa mji ule na akafikisha habari, kwa sababu wale walikuwa ni watu wanafanya ushirikina mbele ya madhabahu ya Bwana. Sasa chukizo lile lilifika kwa Bwana. Bwana akatuma mtu huyu. Hata pia wewe unaweza tumwa uende mahali, uende ukawaonye, uende ukawarekebishe, ama uende ukawahubirie. Lakini utakapofika huko, sikia sauti hii ya Bwana iliyokutuma huko, usiende kufanya vitu visivyokuwa vya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ukisoma 6, mfalme, wacha nianze 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya ikapasuka majivu ya madhabahuni yakamwagika sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. 6. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, uishi sasa,
Umsihi.
umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwombea Bwana,
Yes.
mkono wa mfalme ukarudishwa tena, akawa kama alivyokuwa. Sasa mtu huyu alipokuwa akinena pale, huyu mfalme alinyosha mkono juu ya mtu wa Mungu kwa sababu anataka kumdhuru. Lakini Mungu aliye wa rehema na nguvu alimtetea mtu wake, huo mkono ukakauka ukawa kama mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi anyenyekee kwa yule mtu wa Mungu, akamwambia niombee hili niondokee kwangu. Basi jambo lile alipoomba likaondoka na likafanyika sawasawa na lile neno la Bwana. Lakini yule mtu wa Mungu alipomaliza yale maneno, alipomaliza akaanza safari ya kugeuka. Lakini mfalme akamkaribisha akamwambia, njoo kwangu, utakula ukunywe, kile utakachosema mimi nitakufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana alikuwa amemuonya, usile huko, usinywe huko, wewe peleka hili neno, wajue ya kwamba ni mimi niliyekutuma, badala shika njia nyingine urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa zingine tunaweza kuangalia vinono. Umeenda hubiri huko, umepewa vinono vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe nao unasema, Bwana amenituma, wacha nichukue hivi nami nikamtolee sadaka. Wewe unakuwa kama Sauli, na asubuhi Bwana anakukataa. Tusiwe watu wa kusema mambo ya rohoni. Saa zingine tutajiingiza mahali pasipo pasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana tutakapofanya hivi tutakuwa tunajitenga na yeye aliyetutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukue tahadhari tunapotumwa na Mungu, tuwe waangalifu na wazingativu lile ambalo tumetumwa nalo, isije rafiki yako akakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hili, kwa yule mfalme alikataa, lakini kulitokea mtu wa Mungu akamshawishi, akasema hata pia mimi ni nabii mwenzako, tena angalia, mimi ni nabii ambaye nimekomaa, nimekuwa mzoefu kwa hii kazi. Sasa ninakwambia neno la unabii pia mimi. Bwana amesema njoo kwangu, ule, unywe, halafu uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sawa kabisa, kama ni Bwana sawa. Bwana hawezi tanguka. Akikwambia jambo sikiliza kwa makini na ufuate agizo lake. Haleluya.
Amen.
Angalia sasa, anakubali kwa kushawishiwa. Sisi nasi katika wokovu wetu tusiwe watu wa kubwa pang'ang'a pang'ang'a. Mtu anaweza kuja kwako akasema nimeonyeshwa wewe unabii, ama wewe utakuwa mhubiri, fungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine alipia mimi aliniambia kama maneno kama hayo, fungua, Roho wa Bwana uko juu yako. Lakini nikiingia katika maombi sioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiomba Bwana hivi, naambia Bwana, hebu nipatie nuru ya hii ambayo nimesikia.
Bwana ametulia, na kama ametulia, wacha na mimi nitulie hemani mwake. Haleluya! Unaweza sikiliza sauti ukidhani ni ya Mungu, kumbe ni yule muovu anakudanganya akuingize mahali pasipo, kwa sababu ya kuweka uchi wako. Utakatifu wako unautoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Hezekia aliwaingiza watu wale wasiofaa katika nyumba yake. Anawaonyesha, hivi ndivyo ninavyopigana vita. Ukija kwangu nitasimama na neno kwa jina la Yesu Kristo, nitakuvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kusimama katika rohoni, yule mtu atakapokuja kwako mwambie nimesikia, nipe muda. Zama kwa maombi. Na mtu akija kwako mgeni, usimuingize kwa chumba yako ya siri. Roho yako iwe ndio siri, usipeane ovyo ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu wako uutunze, usiweke hadharani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa mtu huyu wa Mungu, ukisoma hapo 20, anararuliwa na simba asubuhi na mapema. Wacha nisome 9 kidogo kwa faida. 9 inasema hivi: maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyokujia. Haya ni maagizo aliyokuwa amepewa na Bwana, lakini yeye akayakaidi. Sasa ukisoma nino 10, tuseme 17, akakutana na nabii mzee pale, akamwambia pia mimi ni nabii, lakini sasa nisikilize. 18 akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, na ale chakula, akanywe maji. Lakini alisema uongo. Unaona hayo maneno sasa. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Sasa baada ya kufanya yale ambayo hakuambiwa afanye, ukisoma hapo 25, anarudi, anaenda katika hiyo safari, anakutana na simba, anararuliwa, anakufa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi nasi, ukimtolea uchi wako shetani, atakurarua vipande vipande, akuue na akumalize, usiurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, dada zangu, katika nyakati hizi za hatari, si kila mtu ajaye kwetu ana nia ya kutujenga. Si kila mtu ajaye katika hemani mwa Mungu anasikiliza neno. Wengine wana misheni zao watupotoshe sisi.
Amen.
Ni lazima tukakae katika msingi wa Roho, tuwasikilize wanenayo na tuyachuje sana wanaoyanena, ili yasitupotoshe hata pia sisi. Ongezea Yesu Kristo makofi. Maana wengi wanakuja mahemani walio wanamtafuta Yesu Kristo, na wengine misheni yao ni watuangamize sisi. Sasa ni jukumu letu sisi Yesu Kristo atuongoze katika watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakija hapa na nguvu zao za giza zikamatwe, watetemeke hapa, pepo Wachafu watoke, wabaki watakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tusitoe uchi wetu kwao wakatuangusha hao wakatukosesha uzima wa milele, bali sisi tujazwe nguvu mpya ya Yesu Kristo, tuwe na nguvu za rohoni. Wakija kwetu sisi watetemeke, pepo wachafu wawatoke.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na yote haya yanawezekana kwa Yesu Kristo, maana tutakapokaa miguuni kwa Yesu tutajazwa nguvu mpya za kutembea katika ubora ambao unastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaendelea sana, hayo machache. Yesu awabariki.